Na wachezaji. Leo ndo nakutana na wachezaji. Jana alikuwa na kikao na watendaji wa ufundi kuanzia idara ya mkurugenzi wa ufundi mpaka benchi lote. Walikuwa na kikao jana masaa kama 4 hivi wamekaa wamejadili kupanga na kila kitu. Kwa hiyo kwa siku ya kesho, unajua mimi sipendagi mambo ya uongo uongo. Kwa mtu mwingine hapa angeanza kesho pira gani sio na nini? No. Tusi expect kwamba kuna maajabu makubwa ya mwalimu tutayaona, kwa sababu ndio leo anakutana mara ya kwanza na leo ni -1. Timu haiwezi kutrain leo sana kwa sababu ni siku moja kabla ya mchezo. Lazima pia tu maintain hali ya utimamu wa wachezaji. Kwa hiyo kesho anafanya mwalimu ni kuendeleza kidogo pale ambapo tumeishia mechi na Simba. Kwa hiyo viongozi wanapambana, kama tutakamilisha vibali kwa siku ya leo, kesho inshallah atakuwa kwenye benchi. Tukishindwa atakuwa jukwani, Patrick Mabedi ataendelea.
Lakini vipi unaona hali morali ya wachezaji baada ya kutangazwa kwa kocha mpya?
Ali, kocha mkuu amekuja.
Hata mimi sijawaona ndugu yangu. Sijawaona wapi na ndio maana nenda Avic leo.
Ali,
Maana jana weekend, mechi Jumamosi, jana Jumapili wako off, leo ndo tunakwenda wapi? Kwa hiyo morali nitaenda kuiona leo. Maana morali unajua sio kama mtu anaongea. Unatakiwa uone. Na sio kitu cha ni unaona kwamba huyu amekuwa motivated, huyu vipi. Lakini normally anapokuja kocha mpya tegemea hizo changes, watu ambao walikuwa wacheze wataocheza kujaribu ku step up kumshawishi mwalimu. Lakini sasa kwa leo ni -1, kesho mechi. Kwa hata leo huwezi kwenda wapi ukasema umeona kwamba leo watu ni -1. Tuna mpango tayari ambao inabidi uendelezwe. Mwalimu tu ataona, ata supervise kwa ajili ya mpango ufanye kazi vizuri.
kocha mkuu amekuja na msaidizi wake. Maswali yanakuja, nini hatima ya kocha aliyekuwa msaidizi pale?
Kwanza mnanipa raha ndugu zangu wanahabari. Sasa hivi mkimzungumza kocha wa Yanga mnaishia tu kocha mkuu au kocha Pedro. Jina lake la mwisho hamsemi. Mimi nalijua lakini sawa, haina shida nitawatajia, lakini cha kwanza ambacho mmenifurahisha ni hicho. Sasa hivi mnafahamu mnakimbia hii hoja. Kila swali kocha mkuu vipi? Kocha Pedro imekuwaje? Jina lake jamani lina pronunciation tofauti tofauti. Kuna pronunciation ya Kizungu na Kiportugizi, lakini jina lake anaitwa Pedro Gonçalves. Gonçalves, Gonçalves. Na ile Z ya mwisho sasa kwa Wareno wanaiminya. Unasikia Gonçalves. Umsikia alivyojiintroduce yeye kwenye clip yake, ulikuwa unasikia Z Gonçalves, Gonçalves, Gonçalves. Kwenye English pronunciation unasema tu Gonçalves, umemaliza. Kwa hiyo kuweni huru sasa hivi, msiulize kocha Pedro. Semeni Pedro Gonçalves amefika kwenye timu? Atawatesa huyu. Sasa mkimuhoji mnaishia Pedro. Pedro nani? Swali Pedro alikuwa ulizaje kocha Pedro?
Amekuja na msaidizi wake, tumeona amemtambulisha.
Sawa, swali zuri na hata wanayanga wamenitumia message hapa wakiwa wanauliza kuhusu hilo. Tumekubaliana yafuatayo. Kocha wetu namba 1 kwenye senior team, kocha mkuu ni Pedro Gonçalves. Kocha msaidizi namba 1, sasa hivi tutakuwa na wasaidizi wawili, ni Felipe Pedro ambaye pia ni msaidizi, ni Pedro mwingine huyo, na msaidizi namba 2 ni Patrick Mabedi. Kwa Yanga itakuwa na head coach ambaye ni Pedro Gonçalves, alafu kutakuwa na wasaidizi wawili, Felipe Pedro msaidizi namba 1, Patrick Mabedi msaidizi namba 2. Maboresho mengine yanaendelea kufanyika kwenye technical bench. Tutaendelea kuwatangazia, ila kuna maboresho mengine yanaendelea kufanyika kwenye benchi la ufundi. Yakishakamilika, CEO akishanipa approve, nitakuja kuwatangazia.
Nimedhamiria nini Ali? Benchi la ufundi lilikuwa limeshiba sana. Dhamira yenu hasa benchi hilo.
The triple P,
Kwa sababu wengine walienda mbali
Pedro,
na Patrick Mabedi, wengine walienda mbali pia.
Patrick Mabedi.
Ali, niliona kupost kwamba aidha akawa mkurugenzi, lakini pia Patrick ni kama anawekwa kama kuni ya akiba kwamba likitokea lolote. Imezungumzwa hali haya.
Mkurugenzi wa ufundi wa Yanga ni Paul Matthew. Yuko hapa. Na tarehe 7 inshallah mwezi wa 11 kutakuwa na jambo moja kubwa sana ambalo limetokea kwenye idara yake Paul Matthew, nakuja kuwatangazia. Ni jambo kubwa sana ambalo lina faida kwenye mpira wa Tanzania, lina faida kwenye vijana wa Kitanzania, lina faida kubwa kwelikweli kwa taasisi yetu ya Young Africans kwa ujumla. Kwa hiyo nitakuja kuwatangazia. Kwa hiyo mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Yanga ni Paul Matthew, hajabadilika. Patrick Mabedi ni second assistant coach wa klabu ya Young Africans.
Majeraha ya Mzize ni makubwa.
Yes, Mzize bwana, Hivi ninavyozungumza na wewe bado hatujapata email hapa, ningepata ningekwambia yupo kwenye vipimo na daktari. Ndio maana nikatoa taarifa asubuhi leo kwamba kesho inshallah, kesho baada ya mechi nitakuwa nimeshapata majibu. Kwa hiyo tukiwa tunafanya mahojiano kesho baada ya mechi, hilo swali ukiniuliza nitakuwa na majibu sahihi. Lakini kweli alijitonesha kwenye maandalizi siku moja kabla ya mechi dhidi ya Silver, na alivyokuwa anajisikia maumivu yake ndio alitushtua kuona kwamba labda ameumia sana. Kwa hiyo hatuwezi kubakia na hizo dhana, tusubiri tufanyike vipimo leo, kesho tutapata majibu.
Ali, imekuwa utaratibu wa kawaida sana kwa Young Africans hususan upande wa uongozi, inapokaribia swala la kuelekea mechi muhimu au baada ya mechi muhimu, uongozi wa klabu hususan rais anakwenda dressing room au mazoezi kuzungumza na wachezaji kuwapa moyo na nini, na wakati mwingine imekuwa mara nyingi inaleta faida sana kwa wachezaji. Tumeona mmeachia video ya baada ya mchezo dhidi ya Simba Strikers na kuelekea kwenye mchezo wa marejeano wa Dar es Salaam ambao rais alienda mazoezini. Inaleta ishara gani? Inaashiria nini kuona namna gani ambavyo uongozi uko karibu na wachezaji?
Kabla hata ya kuashiria nini, nitumie fursa hii kuwaambia viongozi wengine, jamani, Hersi Ali Said ni mmoja tu. Engineer Hersi Ali Said ni mmoja. Kaka yangu Jacob Steven huwa anasema one piece in town. Piece iko hii. Yeah. Wasiige sana mambo yake anofanya engineer, watadhalilika, wasiige. Juzi nyie waandishi ni mashahidi, na hiyo posti mpaka leo ipo. Kuna moja ya club juzi ilikuwa inafanya mazoezi, kiongozi wao mkubwa kabisa akaenda kambini kwenye mazoezi, akaenda. Sasa wale vijana wa habari wa ile club nafikiri bado hawajakomaa. Unajua ukiwa unafanya kazi hizi, number one, lazima uangalie content unayoipandisha, uisikilize, uiangalie na uipime kwenye vitu vingi. Sasa ukiwa unapima tu picha na sauti ukaacha maudhui, ndio unakopotea. Sisi tunapima picha, sauti sawa, lakini maudhui, kiongozi wangu amevaa nini? Umeelewa bana? Anaonekanaje ninavyokwenda kupandisha content yake? Kiongozi wangu amezungumza nini? Naweza kumshauri nini kwenye hiki? Kwa sababu unasimamia idara. Kitoka maana ni wewe umetoa. Si ndio? Ameenda yule kiongozi kusalimia makocha, ile clip ikapandishwa. Kuna Kiingereza kimepigwa pale cha kuungaunga mwenyekiti na wale makocha. Subhanallah. Subhanallah, ndugu zangu. Kuna Kiingereza kimetembea pale cha makocha na mwenyekiti wa timu, kiongozi wa juu kabisa wa timu.
Kiongozi wa juu kabisa.
Allah shahidi, mimi nimeona ile. Allah shahidi. Yaani mpaka makocha wakawa wanaangaliana, huyu anatuelewa kweli huyu? Huyu ndio kiongozi katupa mkataba. Mbona kama hatuelewani yani? Maana wanamsalimia kiongozi habari sasa nini? Yote kutaka kwamba kijana washa simu nasalimia makocha niwe kama engineer na mimi nionekane kama nimesalimia makocha na nakuja kambini. Washa kamera. Ndio hiyo, hamna kingine. Nini kilifuata baada ya pale? Pelekewa moto kwenye comment, wale vijana wakafuta ile content. Lakini kutaka kujua kwamba ni vijana ambao na mwenyekiti jambo alikuwa analitaka kwamba aonekane, wakaipandisha tena ile content, wametoa sauti, wamemute sauti. Sasa ukiangalia ile content ni kama yaani usikii kitu. Angalieni kwenye club za Tanzania, peji zao za Instagram, mtaiona hiyo content ipo, haijafutwa. Na kisha mara ya mwisho hapa, maana sije baadaye ikafutwa hapa mkasema niliongea uongo.
Hali inaonekana ikiwa ile
Ngoja nikuwekee hapa. Hii hapa. Hapa sauti hamna, imeandikwa video has no sound. Salimia, alivaa shati fulani.
Tuone basi.
Salimia. Ah!
Tuone.
Hii hapa basi.
Wengi kaona Kasonya.
Hata mmoja ni mchambuzi atawaambia. Ile clip ya kwanza mimi nimeona ya kwanza ilipandishwa na sauti. Kocha hawaelewi tunaongea lugha gani na huyu kiongozi, mbona tuelewani? Wale vijana baada ya kuona comment zimekuja negative, lakini mwenyekiti ameomba aonekane kwamba alienda kambini, wametoa sauti. Kwa hiyo ile video ukiingia saizi kuiangalia iko hivi. Basi video ukibonyeza pale kwenye sauti kuna X, video has no sound. Jamani, engineer ni mmoja tu. Uongozi ni karama, Mwenyezi Mungu anamjalia mtu. Kiongozi hatengenezwi, kiongozi anazaliwa. Tusipowalinda wachezaji wetu na hii hasad, hamna atakayekuwa salama. Juzi nimeongea kwenye press hapa hapa kwamba kuna baadhi ya watu wanaichambua Yanga kiroho mbaya. Hamjasikia nimejibiwa huko? Simesikia watu wamejibu. Maana yake sikusema mtu jina, lakini jiwe limefika, kwa sababu si ugali wao. Jiwe limefika, wameanza kunishambulia. Na najua baada ya leo nitashambuliwa sana. Juzi nimeona mtu mmoja kaandika tena hapo kwamba msemaji wa Yanga ni mzuri, Yanga ikiwa inashinda, Yanga ikifungwa mule hamna msemaji. Yanga ikifungwa anapoteza ushawishi, hafai. Najua imetokea wapi, mimi najua. Na nimjibu huyu bwana aliyetoa lile andiko. Ali Shabani Kamwe hajazaliwa kushindwa kamwe. Mimi ni mshindi, niliumbwa kushinda. Mungu kwanza, napambania ushindi. Ndiyo mindset yangu na ndiyo mindset ya hii taasisi inaitwa Young Africans Sports Club. Asiwadanganye mtu wana Yanga wenzangu. Kama taasisi haifanyi vizuri, hamwezi kuwa na viongozi wazuri, haiwezi kwenda vice versa. Eti kwamba taasisi inayumba, ina miaka si mitano haichukui ubingwa, lakini taasisi hiyo eti na viongozi wazuri. Never. Never. Viongozi wazuri ndio wanaleta matokeo mazuri kwenye taasisi, na ndo sisi hao. We are very happy na tuko proud na hilo. Asitokee mtu akatusifia sisi kwenye kufeli kwamba msemaji wa Yanga timu ikifungwa anaweza kuwajaza mashabiki wa Yanga wakajaa. Never. Never. Na Mwenyezi Mungu atuongoze. Sisi hatujazaliwa kushindwa, tumezaliwa kushinda. Na kawaida kwenye maisha kushinda kuna watu wachache, sababu kushinda ni kugumu, kufeli kuna watu wengi. Sisi tupo Yanga kwa ajili ya kushinda, ndio principle ya Young Africans Sports Club. Mwenyekiti aliyepita wa taasisi yetu Mshindo Mbete Msola ameiongoza timu yetu kwenye kipindi kigumu. Alipokuja engineer akaona engineer ana nafasi ya kuipeleka mbele Yanga, Mshindo Mbete Msola aliita uchaguzi na hakugombea. Hivyo hivyo hata kwa mimi, Yanga yangu imekwenda misimu minne sina ubingwa. Nitaita waandishi niwaambie mimi sitoshi kuwa msemaji, aje msemaji mwingine wa kuipambania hii timu. Napimwa mimi kwa kushinda, sio kufeli. Na asitokee mmoja wenu akaja kunisifia kwa failure kwamba eti Yanga inafeli ndio hali kama inapambana. Hamna mapambano ya kushindwa ndugu zanguni. Mapambano ni ya kushinda. Sisi we are here to win. Sawa Mkenge? Sisi tuko hapa kushinda.
Lakini unawashauri vipi sasa wale ambao timu zao hazijachukua ubingwa msimu huu?
Hey. Mimi sasa kazi ya kushauri sio yangu. Kazi yangu mimi ni kushinda na Yanga. Wao utajua wenyewe. Mimi ambacho sikitaki ni mtu unitengenezee sifa ya hovyo alafu unibebeshe kwamba eti Yanga. Kuna siku moja walifanyia kipindi chambuzi akasema, wakaulizana msimu nani awe bingwa, wakawa wanaulizana pale. Mmoja akasema mimi bwana nataka Yanga wakose ubingwa nione kina engineer watakuwaje. He! Wallahi nawaambia, yani mwanzo wa msimu mimi nao ile clip kwenye simu nimetunza. Wanahojiana studio kwamba tuone utabiri msimu nani bingwa na kwa nini. Mmoja akasema mimi bwana natamani kweli bwana msimu Yanga akose ubingwa nione kina engineer watakuwaje. Kiwango cha juu kabisa cha roho mbaya hiki.
Kwa nini wanafanya hivyo labda?
Mafanikio ndugu yangu Zari. The more Yanga imefanikiwa na Yanga imekuwa Haifungiki. Yanga imekuwa tishio, inakaribisha vitu. Nitakupa mfano leo niwapeni darasa kidogo, kuja kwenye namudi nzuri hapa. Watu ambao Mungu anawapenda ndio watu ambao wana maadui wengi duniani. Watu ambao Mungu anawapenda ndio watu ambao wana maadui wengi duniani. Angalieni mitume ya Mwenyezi Mungu, waliokuwa wanawachukia ni kina nani? Sio wanadamu wenzao? Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda hao watu. Maana yake vitu vizuri vina kawaida ya kukaribisha roho mbaya. Vitu vizuri vina kawaida na desturi ya kukaribisha hasad, chuki. Hata wewe Zai, ikatokea sasa hivi ukapata mmeo safi, kaa kuoa, umeolewa na mtu ana maisha yake mazuri, nyumba kali, una usafiri wako, maisha yako safi, watakao kuchukia utawaona. Wataibuka humo humo sasa. Humo humo, na watakupa sifa ambazo utashangaa mwenyewe za kichwa. Mwanamke mwembamba kama yule kapataje mume wa maana kama yule? Utasikia maneno. Kwa hiyo jibu la swali lako Zai, watu ambao Mungu amewachagua wakawa na mambo mazuri wanapigana vita kubwa sana duniani. Ndio sisi Yanga Afrika. Tupo katika kipindi kizuri cha kushinda. Tunajua watu wakitushindwa hivi kuongea watafanya kila hila huku nyuma, na ndio wanafanya sasa hivi. Kwa hiyo kushinda hii sio kupigana nao, kushinda hii ni sisi kuwa pamoja, kuungana, kulinda ambacho tuko nacho. Mwaka jana Dube alipelekewa moto, tulipomlinda Dube alifunga magoli ya kutosha, goli 12, sio nafikiri kama 13, si ndio? 13. Lakini alipoanza msimu inaonekana hana kitu. Na waambia, mimi napokea message nyingi hapa, Dube sio hivi, Dube sio vile, Dube fanyeni hivi. Cha kufanya cha kwanza ni kumsupport Prince Dube, kusupport wachezaji wetu wote. Wanapigana vita ambayo kwa macho huwezi kuiona. Mechi inaisha, mchezaji wa Yanga yupo kwenye mjadala, huyu hafai kucheza Yanga. Acheze wapi? Acheze wapi huyo mtu ambaye anasema hafai kucheza Yanga? We nani? We unajua nini kuhusu injinia? Unajua nini kumzidi injinia wewe? Nini ambacho unakijua kumzidi Arafat? Yaani wale wajumbe wa ASOM sisi tuwachague, wewe uzidi kujua kuliko wao. Sisi tumweke Muniri, tumweke Ngai pale, tumweke Gulamali. Eti wewe ujue kuliko watu wao mpira. Wewe ujue Yanga kuliko watu wao. Nimezungumza hii, najua itaniletea vita. Nitashambuliwa sana najua. Lakini lengo Yanga yetu iwe imara. We have to protect our team at any cost. We have to protect our players. Sawa Carlos? Tulinde wachezaji wetu. Hao ndio wanatugea furaha. Hivi imagine juzi pale tungezomea kwa Mkapa, tungetengenezea frustration players wale. Nini ingetokea hapa? Mimi nawahakikishia kunaweza kuwa kuna hizo hoja, lakini shida ya kwanza ni confidence ya team. It's not about fitness, ni confidence ya team. Players confidence imedrop kwa sababu wanajua ni victim. Na ni victim wa mashabiki hao hao wa Yanga. Yaani kinachoumiza players wanashambuliwa na hao wana Yanga ambao wametengenezewa njia. Tukibadilika tukafunga masikio tukaanza kuprotect players wetu, na wahakikishia kila kitu kitabadilika. Hebu kesho mniprove mimi wrong. Mimi si ndo msemaji wenu? Si mimi wana Yanga nawaambia kesho njooni mniprove wrong pale KMC. Njooni kwa wingi, alafu nyie shangilieni wachezaji. Mpigwa pasi amekosea, shangilia, uone mara ya pili atafanya nini. Uone utashinda goli ngapi. Uone timu itakuwa kwenye pesi ipi. Timu si haina, mmesema haina kasi. Kesho hebu jaribuni kutest ninachowaomba hapa. Njooni KMC alafu shangilieni katika makosa wanaofanya wachezaji. Katika hali ya kawaida kapiga pasi amekosea, pigeni makofi. Muone pasi ya pili atafanyaje. Muone kipindi cha pili players watarudi wakiwa na confidence kubwa kiasi gani. Alafu muone Mungu atubariki kwa kiasi gani. Kesho ni prove mimi wrong, naomba wala.
Wanasema hamtaki kukosolewa na kuambiwa ukweli. Hiyo haiwezekani.
Sasa hapo ndiko ambako mtego ulipo. Mimi juzi nimefanya mahojiano, si ndio bwana? Kuna mahala nilisema wachambuzi kaisifieni Yanga. Niliongea hiyo kauli. Kuna mahala nilisema kwamba wachambuzi msitukosoe Yanga. Nilisema kuna baadhi ya wachambuzi wanaichambua Yanga kiroho mbaya na wana maslahi nayo, hiyo roho mbaya. Na alhamdulillah walionijibu ni wachache, ndio hao baadhi.
Hao baadhi ndio wamenijibu. Wenye roho nzuri wameendelea na hatujawahi kumjibu mtu sisi. Mimi toka nimeanza hii kazi ya usemaji nimeingia kwenye mgogoro na mwandishi ni mara moja tu, jina sitamtaja, mara moja tu, na anajua sasa, lakini sijawahi kumjibu mtu mimi. Wako watu wananitukana kweli kweli mimi, wako watu wananishambulia kweli kweli, naona nasikia, lakini after all siwezi mimi kuwa nafanya kazi hapa kujibu jibu tu watu. Focus ni Yanga kwanza. Lakini hao watu sasa hawajaishia kwangu mimi, wangenitukana wala sina shida, mimi waniseme hamna shida, lakini wamekwenda step ahead kuanza kupoteza confidence ya players. Yanga haina mchezaji mzuri, fuatilieni. Yanga ndio ingecheza mechi jana pale pate bila bila pale pale. Sasa hizi mngesikia nyinyi. Sasa hizi mngesikia kila neno, kila mchezaji kagawa kwenye peji ya mtu pale bila bila. Lakini jana wenzetu bila bila, objective, mpira wa malengo, huu ndio mpira wa Champions League huu, kudadadeki. Yaani ndo maneno hayo. Lakini Yanga haina jema. Usitusifie, hatujakuomba, lakini usiweke roho mbaya yako kwenye mambo ya Yanga. Huwezi kuzungumza ukweli, usiweke roho mbaya. Yanga ambayo inakosolewa sana na hatujali, wewe kosoa tu kwenye positive, tuamshe bwana, kuna hiki kuna hiki, tuamshe. Elezea mpira watu kweli bwana, mchambuzi kaongea hoja. Mimi nishakuwa mchambuzi, najua huyu kaongea hoja hapa, ana point hapa, tunaenda kufanyia kazi. Lakini sasa hivi ukiangalia kuna mtu huyo jina sita, na hii inaishia leo na wastiri. Press ijayo ikiendelea na moja moja na na mention. Kuna mtu sasa hivi anaamka asubuhi kila siku anaweka picha mchezaji mpya wa Yanga. Huyu sio yule wa mwaka jana. Sasa hivi simuone kama ana spidi kama mwaka jana. Huyo mtu huyo mfuatilieni post zake wiki mbili zilizopita nyuma, kachambua players watatu wa Yanga viwango vyao vimeshuka. Yaani yeye kwa Yanga anaona kushuka viwango tu, timu nyingine haoni. Shubamiti. Timu nyingine kimya, yeye kwa Yanga ndo anaona viwango vijapanda, sio kwa mwaka jana viwango vimeshuka. Watu wengine viwango viko sawa. Wana Yanga, mfungueni macho. Natamani yani nielewe, fungueni macho muone tatizo. Specific linafanywa hili jambo kwa makusudi. Ndio maana mchezaji pekee ambaye hajaguswa hapa ni Diarra. Pacome kaambiwa naye ana dribble sana, ana selfish, apigi pasi. Dube ana hadhi, Boyeli mzito, Ecua anarukaruka sijui. Huyu nani? Barakonde kaambiwa failure. Hakuna jema la Yanga Afrika ambayo timu nafikiri sasa hivi imetolewa makundi haipo. Hiyo timu nafikiri labda kwenye ligi imefunga mechi zote. Kumbe ilikuwa mechi mbili tu, kesho mechi ya tatu. Kuna vita wanapigana wachezaji wetu, katikati wamewekwa wao. Sisi tupo engo hii tunashambulia, hatujui tutashambulia vita ya kuumiza wachezaji wetu, na huo ndio ukweli. Nimewaomba leo hapa wanayanga, kesho njooni KMC mnithibitishie mi uongo. Mmeniambia timu yetu tumesajili vibaya, timu yetu haiko fiti. Njooni kesho, pambaneni na vita ya saikolojia, wajengeni confidence players, tukawashangilie pale KMC. Dakika 90 mtakuja kuniambia mimi. Lakini mpira wa Angola ulikuwa chini wakati Pedro anakwenda kupewa kazi ya national team. Na yeye national team alivyopewa, alipewa project ya mpira wa Angola, hakupewa tu mashindano specific, ni mpira wa Angola kuanzia ngazi ya vijana mpaka senior team. Mpaka anaondoka Angola ameweka rekodi ambazo hazijawahi kuwekwa pale Angola kwenye mpira wao. Ndio kocha ambaye ameshinda michezo mingi ya timu za taifa, ndio kocha ambaye amekusanya pointi nyingi kwenye national team ya kwao, ndio kocha ambaye timu yake ya Angola ikaenda hatua ya robo fainali kwenye AFCON, kocha ambaye amechukua COSAFA akiwa na timu za rika zote under 20 sijui senior team kachukua COSAFA. Kimsingi ndiye mwana mapinduzi wa mpira wa Angola, na ndio maana nikawaambia toka jana kwamba wataalamu wanasemaga mpira ni science. Sasa Pedro ndo sayansi yenyewe, ndo mtu ambaye aliweza kufika mahala mpira ukiwa umekwama akautransform katika kipindi kifupi, Angola ikawa tishio. Kwenye renki za FIFA kwa mara ya kwanza Angola ameshika nafasi ya 82 chini ya Pedro, for the first time kwenye historia yao. Kazi kubwa ambayo ameifanya, na hata kwenye peji yake mkipita mtaona namna ambavyo Wa Angola kwanza wamepigwa na Butwa. Wenyewe wali expect kocha anarudi Ureno kufundisha mpira Ureno, club kubwa za pale Sporting, Braga, Porto, akafundishe Benfica hizo, akafundishe kule kwa quality yake aliyokuwa nayo. Na msione kama anazungumza hapa ni uongo, angalieni CV yake. Sporting kafundisha huyo kocha. Sporting ya vijana kafundisha. Sasa niwape tu faida hapa, mkachimbue. Wakati Cristiano anaondoka Ronaldo, Cristiano anapandishwa, anakuja senior team, anaondoka Sporting, chuma kilikuwepo pale kinafanya kazi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye profile yake inajitosheleza, ana wasifu mzuri, ana rekodi ya kudevelop players, development ya players, yani mchezaji kumkuta hapa ukamdevelop akawa juu. Mnamfahamu Rafael Leao wa AC Milan? Yule ni miongoni mwa wachezaji waliofundishwa mpira, sio kufundishwa timu kucheza, kufundishwa mpira na kocha Pedro akiwa kijana. Development ya mpira Rafael Leao. Na hii mkiposti sura yangu wekeni Leao pembeni ili Watanzania pia wamjue, maana anaweza akajua tu Rafael Leao, picha yake wekeni na Madrid. Kwa hiyo tunaamini na sisi atakuja kudevelop wachezaji wetu hawa wa senior team. Kuna nyakati zinafika, kuna wachezaji wanakuwa na nyakati ngumu kwenye pitch. Mwalimu kama huu ni sahihi kwenda kuinua ile ari ya hawa players waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kama ambavyo walipatwa na Butwa wa Angola, ndivyo ambavyo Afrika imeshtuka pia. Kocha mkubwa kama huu Young Africans tumempata, na kimsingi tumetumia ushawishi mkubwa, tumetumika nguvu kubwa ya kipesa pia. Tumpongeze sana mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed, alielekeza atafutwe top coach na engineer kushirikiana na kamati tendaji wakaenda kutafuta top coach na amepatikana top coach, na tunaamini sasa ni jukumu letu wana Yanga kumuunga mkono aweze kufanya vizuri kwenye kazi yake.
Semaji, kwa nini ilichukua muda mrefu kidogo kuweza kumuondoa Romain Folz? Kwa sababu tayari timu ilikuwa haifanyi vizuri na baadhi ya mashabiki walishaanza kulalamika kuhusu hilo.
Unajua issue ya Romain Folz, kwanza mimi kimsingi huwa sipendi sana kuizungumzia kwa sababu hayupo tena kwenye klabu yetu. Tutakuwa tunarudia mambo yale yale na hii klabu inatakiwa isonge mbele. Lakini kujibu swali lako la msingi Betha, uongozi wa Yanga huwa haukurupuki kwenye maamuzi yake. Huwa unafanya tathmini yake. Na unafanya tathmini ukijiridhisha kwamba hapa hatuwezi kwenda mbele. Uongozi wetu wa Yanga umesha prove kwamba sio uongozi ambao unaweza kuvumilia failure. Tutafanya mabadiliko ya haraka. Hata ikibidi yatugharimu kiasi gani, itafanyika mabadiliko timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kwa Romain Folz kulikuwa kufanyika tathmini ambayo labda yeye Romain Folz ameikosa bahati ambayo walimu wengine wako nayo. Labda sasa mwanzoni alikuwa anacheza timu ina struggle kwenye kucheza, lakini alikuwa anashinda goli 3 kule Angola. Benjamin Mkapa akaja hapa mechi na Wiliete kapigwa pressure, kashinda goli 2, bado ikaonekana kwamba ni kocha wa kawaida. Lakini kuna makocha hapa wameshinda 3 away, wamekuja hapa mpira wa ovyo haueleweki, wameambiwa ni makocha wa malengo, objective coach.
Wamesema hawatumii nguvu kwenye
Kocha ambaye hatumii nguvu, yeye akishinda away kamaliza. Sawa. Unajua kila mtu na yenyewe ana hatima yake. Sisi Yanga tulichagua kutokuamini kwenye uongo. Tuliamua tusiamini kwenye uongo, tuamini kwenye ukweli. Kwa hiyo tathmini iliyofanyika tukaona kwamba hawezi tena kuendelea kutokea pale, akatafutwa kocha mwingine ameshakuja na maisha yanaendelea. Hata mwaka jana nikumbuka tulikuwa na makocha watatu kwenye season yetu. Ukimaad na Molin ambaye sasa hivi tulikuwa na makocha wanne last season. Sio sifa nzuri, lakini ni changamoto ambayo ilitokea mafanikio makubwa kwenye msimu wetu.
Semaji, nikurudishe kwenye ile mchezo ambao ulicheza pale Benjamin Mkapa.
Prince Dube aliomba kufanyiwa substitution.
Yeah.
Kile kitendo kuna namna kiliwapa wasiwasi?
Hapana, hakijatupa wasiwasi kuomba kufanyiwa mabadiliko, kwa sababu kwenye football players anaweza kuomba afanyiwe sub kwa factor nyingi nyingi. Anaweza kuwa ameumia. Hata Mudathiri aliomba, nafikiri muda fulani kama mlimuona alikuwa amepata injury, lakini baadaye aliendelea.
Ya Dube ilikuwa tofauti kidogo.
Ndio maana nasema kuna vitu vingi vinavyofanya mchezaji aombe kutolewa. Shida moja ambayo anaipitia Prince Dube, na hii ni vyema nikai address mashabiki wa Yanga wakaielewa vizuri, na hii naomba waandishi, nawaomba jamani, nawaomba kwa leo mnisaidie mimi, hichi kipande msikatekate, kiacheni chote, hata kama nitaongea kwa dakika 8, pandisheni zote. Ni ujumbe muhimu ambao wanayanga wanatakiwa kuusikia. Msimu huu ukiangalia ulivyoanza na tulipo sasa hivi hapa, kuna vitu viwili. It's true tunapambana kama Yanga tutafute, wanasema ni ile flowing yetu ambayo tulikuwa nayo last season, kwa maana result, matokeo yaje mfululizo. Lakini namba mbili, ukituliza kichwa vizuri na ukawa mtu mwenye uzoefu, of course mimi na experience sasa hivi kwenye media ya miaka 13. Nimefanya kazi kwenye mpira, mara ya kwanza naingia Yanga nilikuwa msaidizi hapa wa Dismas 10 2010 na ngapi huko. Nimefanya kazi pia kama msaidizi hapa wa Hasani Bumbuli. Sikuwa nimeajiriwa, lakini nilikuwa nakuja hapa kupata experience ya kazi. Kwa hiyo mpira na ufahamu, naifahamu pia klabu yangu ya Yanga. Nafahamu pia vyombo vya habari. Kuna kakikundi fulani hivi ka watu kametengenezwa sasa hivi, kako mitandaoni. Kenyewe specific kazi yake ya msingi ni kushambulia wachezaji wa Yanga. Specific kushambulia wachezaji wa Yanga. Nyie mtakuwa mashuhuda hapa waandishi. Mchezaji pekee wa Yanga ambaye hajaguswa hapa ni Diarra peke yake. Dube kaambiwa ana hadhi ya kucheza Yanga. Boyeli hafai. Kakosa magoli Malawi, hafai. Kumbukeni Malawi, Boyeli alianza akakosa goli, wakasema Boyeli hafai kucheza Yanga, Dube anatakiwa arudi kwenye kikosi cha kwanza. Dube karudi kikosi cha kwanza Dar es Salaam. Dube ni striker ambaye hana hadhi ya kucheza Yanga. Muda sio yule wa mwaka jana. Maxi kiwango chake kimeanguka. Duke Abuya anakokota sana mpira. Tena Max nimekumbuka katikati hapa mpaka akawa anaambiwa Max asivae shati yake ile. Haya, imeenda. Nimeona mjadala umeanza wa Israel Patrick Mwenda kwamba sasa hivi kosi zake hazina macho. Boka Malawi anakimbia sana, hawezi kupiga pasi ya mwisho, aanze Shabalala. Kaanza Shabalala hakimbii sana kwenda mbele, timu ibaki nyuma. Baka kachoka, anafanya sana makosa, apumzike. Akianza Mwamnyeto mpira ukae mguuni, beki gani huyo? Yanga haina jema na inafanywa specific na kikundi cha watu. Watu wawe macho. Nayazungumza hapa najua yataletea uadui mkubwa. Nayazungumza leo hapa yataletea uadui mkubwa, najua kwa sababu nagusa ugali wa watu. Najua nitatukanwa, nitashambuliwa, sijui msemaji wa hovyo, Yanga haina msemaji, najua. Lakini ni vyema nilisema hili jambo. Nikikaa kimya madhara yake ni makubwa. Kuna vita hapa inaingizwa kwa wachezaji wetu na sisi tunaibeba, tunaanza kushambulia wachezaji wetu. Sio Yanga jamani, ambao players wao wanapitia kipindi kigumu. Ziko timu nyingi, ziko timu hapa sasa hivi wana winga anakimbia hapa kwa mashabiki. Yaani kuna winga ambaye amebakiza tu kuchukuliwa aende akashiriki Olympic alete medali ya dhahabu hapa. Lakini huyo safi huyo. Huyo safi. Edmund John arukaruka sana. Chikola hajiamini afai kucheza Yanga. Yanga haina jema. Yanga imesajili Celestine Ecua, kacheza mechi anapambana hapa, mechi ya dabi kakosa zile goli mbili pale, usajili wa ovyo zaidi Yanga kwa kufanya. Yule hafai kucheza Yanga. Timu nyingine zimesajili wachezaji hapa mpaka leo Mtu kasajiliwa na drip mpaka leo yuko hospitali. Usajili mzuri, ameitwa Neymar huyo mtu. Mpaka leo yeye yupo hospitali, ni Neymar huyo. Lakini yeye kuwa akosa goli. Sasa hii kitu hii haifanyiki kwa bahati mbaya, wana Yanga wenzangu. Tuwe macho. Inafanyika makusudi. Wanaifanya makusudi. Wanakuja kwenye mechi zetu, wanatengeneza pressure, players wanacheza wakiwa hawana confidence. Leo hii tayari Prince Dube ni mhanga. Dube anakosa goli, anaomba sabu. Kwa nini? Anakimbia maneno. Kimbia maneno. Dube anaomba sabu kwa sababu anajua mechi ikiisha atakuwa mjadala. Haya, washamalizana na Dube. Watahamia kwa Boyeli. Sasa hivi wanamtaka Mzize aje na yule amalizane naye. Watakwenda kwa kila mchezaji. Mwisho wa siku Yanga itacheza mechi players wakiwa hawana confidence. Tunalalamika sasa hivi timu kama inacheza haijiamini. Tumetegewa huo mtego. Sio bahati mbaya tuko hapo, sio bahati mbaya wana Yanga wenzangu, tufungue macho. Vita ya mwaka huu imegeuka. Na mimi siwezi kukaa kimya. Takaa kimya hapa kwa sababu eti ni marafiki zangu wanafanya hivyo nisiwaambie. Hapana, tuseme ukweli. Watu wako maalum na hiyo ajenda ya kucheza na confidence za players. Wanakuja kwenye mechi za Yanga, target ni wachezaji. Akikosea pasi moja tu, clip iko mtandaoni, ameshaanza kuchambuliwa, mechi haisha. Watu wengine safi, timu zao nzuri. Yanga pekee, yani Yanga pekee msimu huu ndo mbaya. Yanga pekee. Yanga pekee ndo mbaya. Yanga imefuzu hatua makundi. Yanga haifiki mbali makundi. Haitoboi. Ziko timu zimefuzu makundi, hazijui ladha ya kushinda uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani goli lipigwa mpaka la penalti. Hiyo timu inaenda nusu finali. Mwaka huu mabadiliko ni makubwa sana, wanayo timu. Tufungue macho wana Yanga wenzangu. Kama kuna kipindi nawaomba tusimame na timu yetu, ndio kipindi hiki. Juzi pale Benjamin Mkapa, haki ya Mungu nawaapia, ni nyie wana Yanga mliopeleka timu hatua ya makundi. Sio Pacome, sio Jobu, ni nyie. Wingi wenu, support yenu. For the first time juzi mmeenda pale second half, timu imerudi chini, haina confidence. Hamkuzomea, mkaa mmekaa na timu mna protect. For the first time timu haina confidence. Nawaambia it's not about fitness. Mimi nakaa na timu naona timu ni confidence. Wachezaji ikifika dakika ya 60 70 hofu inaanza kuingia. Vipi tukiruhusu goli hapa? Vipi nikipiga pasi ikikosewa? Vipi ikiwaje? We have to protect our players. We have to protect our club kwa gharama yoyote. Yaani tukienda KMC kesho mechi na Mtibwa, mwalimu kama anampanga Dube, lazima tumshangilie Prince Dube. Tumuonyeshe kwamba haupigani peke yako, tuko nyuma yako, sisi tunakuamini. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii wana Yanga very positive, baada ya kuona kwamba kuna kama mtego fulani mmeacha, mmekuja kumsupport Prince Dube. Na walivyokuwa wanafiki watu wengine nao wamegeuka eti. Na wanaanza kuandika makala za kumfanya Dube eti wewe ni binadamu leo. Watu ni wanafiki hapa. Wamempa maneno mabaya, wana Yanga wakaingia kwenye mtego, wakaanza kumbeza Dube. Baadaye wana Yanga wakashtuka kwamba huu ni mtego, wakaanza kumsupport kijana wao, wakaanza kumtumia message nzuri za kumpa moyo. Lile kundi lile hawa kama wanataka kushtuka nao wakarudi. Wameweza kuandika makala za Dube na wao.